Unapozungumzia maendeleo katika majimbo mkoani Geita, lazima uanze na jimbo la Geita maarufu kwa jina la Geita Vijijini. Katika kipindi cha miaka 5, wakazi wa jimbo hilo wameshuhudia mambo makubwa ambayo hayakutarajia kufanyika kwa kipindi hicho. Kwa lugha nyingine unaweza kusema mfupa uliomshinda fisi, Kingi Msukuma kauvunja. Katika kuendelea kukabiliana na changamoto za huduma za afya katika eneo hilo, licha ya uwepo wa zahanati nyingi, vituo vya afya na hospitali ya wilaya Geita, mbunge wa jimbo hilo ameendelea kuwapigania wakazi wa eneo hilo, ambapo amelazimika kuandika historia nyingine baada ya ile hospitali ya wilaya. Ametoa zahanati tembezi iliyogharimu kiasi cha Tanzania shilingi milioni 180 katika mfuko wake mwenyewe. Safari ya kupeleka zahanati hiyo ilianzia katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM mjini Geita hadi katika kijiji na kata ya Nzera ilipo makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Geita. Akiwa mbele ya baadhi ya wakazi wa jimbo hilo, Mheshimiwa Msukuma amemkabidhi mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo zahanati hiyo kwa niaba ya wakazi wa jimbo hilo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkurugenzi, nitakukabidhi gari hili. Unafahamu taratibu, mimi nimenunua kwa ajili ya wananchi wangu, nakabidhi halmashauri yangu. Nachokuomba tusinunue pambo. Kwenye mfuko wangu wa jimbo nina milioni 10. Ninakuomba mkurugenzi, hizo hela zibadilishe matumizi, na hela ni za kwangu, ndo mwenyekiti nakuagiza, sawa bosi? Zile milioni 10 nunua vifaa vya kuanzia hii gari, kama ni madawa, kama ni vipimo vile ambavyo hamna vya kuweka, nimeshakuruhusu kupitia kikao hiki. Chukua hiyo milioni 10 ili hii zahanati ianze kufanya kazi.
Baada ya kukabidhiwa zahanati hiyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Geita Ali Kidwaka ameahidi kutumia zahanati hiyo kukabiliana na changamoto mbalimbali za huduma za afya, hususan katika maeneo ambayo yana uhitaji zaidi.
Mheshimiwa mbunge kwenye halmashauri hili na kwa jimbo hili ameleta ambulensi 5 kwa njia anazozifahamu. Namshukuru sana. Lakini pia mipango hii ya kuleta gari amenieleza muda mrefu na nilikuwa nikifuatilia. Kwa hiyo ni gari ameandika pale ni gari ya zahanati inayotembea. Mimi nasema ni hospitali inayotembea. Kwa hiyo tutawahudumia wananchi sehemu mbalimbali. Hii gari hii nitaitunza na haitasimama, itafanya kazi zilivyokusudiwa.
Baadhi ya wakazi wa jimbo hilo wamempongeza mbunge Msukuma kwa kuendelea kutatua changamoto za huduma za afya, kwani hapo awali hali ilikuwa mbaya.
Mimi naitwa Vesina Cleophas, natokea kitongoji cha Misheni.
Kabu, mmekuja hata mmoja?
Hasa wanawake tutanufaika kwa sababu ya matatizo yanayojitokeza ghafla tu imetokea, unapata huduma nzuri, vinginevyo ungepelekwa hata Geita na nini, lakini sasa hivi kweli wazazi wanazaa vizuri, kwanza wanafungashiwa vifungashio, kwa hiyo wanawake wana amani.
Tunakaa kwa nyuma. T-shirt zimekuja basi. Au watakaokosa basi.
Naitwa Mkude Mwalimu, nafurahia sana kupata hii zahanati, nashukuru sana.
Risiti kabisa zile za TRA.
Kwanza najisikia furaha kubwa sana kwangu.
Basi kama anazo basi.
Tufaidika nayo hii zahanati endapo itakuwa na mzunguko wa kutuzungukia kila sehemu panapoonekana kuna mgonjwa au taarifa ya mgonjwa, anafuatiliwa, anapata tiba yake kama kawaida inavyotakiwa.
Watu wa picha, mwampea. Tutatumia moja tu mwenyekiti kwa niaba ya wote. Mimi ningeomba wale ambao hamna uniform huko, hebu mtupishe.
Zamani hali kwa kweli ilikuwa tete sana, lakini tulipopata mbunge wetu huyu toka alipoingia kuwa diwani, yani tukapata ahueni na mpaka tukapata raha kustarehe mpaka sasa hivi tunaona tuna raha sehemu yetu ya Nzera.
Hebu mnaweza kujaribu kuwasha, hazina neno. Baraka, Erikana. Erikana, njoo.
Katika hatua nyingine, mbunge Msukuma amewakabidhi makatibu wa Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo hilo pikipiki 15 zenye thamani ya zaidi ya milioni 45, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi yake kwa viongozi hao.
Nitakabidhi hizi pikipiki, lakini nitakukabidhi wewe mgeni rasmi kadi zote ambazo zimeandikwa jina langu, na baadaye katibu wako wa wilaya yeye ndo aende sasa TRA kwa ajili ya kufanya transfer, na transfer nitailipa mimi.
Nao baadhi ya makatibu na wenye viti waliopokea pikipiki hizo walisema neno.
Alituahidi tukiwa katika kikao cha pamoja na yeye kwamba makatibu wangu msipate shida, nitachukua asilimia yangu ya mshahara wangu au kipato changu chochote ili niweze kuwasaidia mfanye kazi ya Chama cha Mapinduzi.
Napenda nitoe shukrani zangu kwa dhati na ninakuomba uendelee kuwa na moyo huu wa kuwatumikia bila kinyongo chochote.
Kana kwamba kijana mdogo huyu anafanya.